Naam, uhali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo hii ikiwa ni siku ya Ijumaa, ikiwa tarehe ni 5 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2022, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufunguria kabisa kurasa na ili gazeti lako sio jingine bali ni gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa tukianza, linaanza kwa kutujuza kwamba hatari matumizi ya dawa za kupunguza vitambi kwa wanawake. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16 kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Hapa nasema kwamba mchuano ubunge Afrika Mashariki washika kasi. Huo ni mchuano wa ubunge Afrika Mashariki washika kasi. Hapo katika habari picha tukiweza kuwaona hawa ni hawa bunge ambao ni Maria, hapa kuna Ado, na hapo kuna Soria, hapo kuna Tasilima, na hapo kuna Nasikiwa. Okay, huo ni mchuano wa ubunge Afrika Mashariki washika kasi. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa nasema kwamba NHIF yazusha taharuki tena. Hiyo ni wanachama walia wategemezi wao wakiwamo wazazi kunyimwa huduma za afya na mabadiliko ya mfuko yazusha sintofahamu. Hiyo ni NHIF yazusha taharuki tena. Hapa nasema kwamba ma-RC watua vituo vya kazi kwa kishindo. Hiyo ni ma-RC watua katika vituo vyao vya kazi kwa kishindo. Hiyo ni baada ya pangua pangua ya Rais Samia Suluhu Hassan. Okay, hapa nasema kwamba sababu ya kuwepo siku ya bia duniani. Hiyo ni sababu ya kuwepo kwa siku ya bia duniani. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa anasema sekta ya kilimo imebeba ajira, ukuaji wa uchumi. Hapa anasema Ruto ashinda kesi ya kibali cha kampeni. Hiyo ni mahakama kuu nchini Kenya ambayo imetoa amri ya kumruhusu naibu rais mgombea wa urais kupitia Kenya Kwanza William Ruto kufanya kampeni zake. Hivyo Ruto ashinda kesi ya kibali cha kampeni. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 12. Okay, tuchanelo gazeti mezani na kuta gazeti lako la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, na lenyewe katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba kwa Yanga hii kazi mnayo. Huyo ni Mayele Aziz Ki wapewa mbinu nzito, Manzoki vipazi mapema. Okay, huyo ni mkali wa star huyo, alifunga mabao 16 msimu uliopita, na huyo ni fundi nyota huyo, amesajiliwa na msimu huu kutoka Aseki. Huyo ni Aziz Ki akiwepo na mkali wa soka star huyo ambaye amefunga mabao 16 msimu uliopita. Okay, leo Ijumaa ni kuna game ya SP Paris versus Arsenal ambayo game itapigwa saa 4 kamili usiku. Huko na Simba kukoje? Wanasema okwa mtafurahi, kikosi cha rudi Dar es Salaam, mastaa wote wapo kambini. Okay, anasema tulieni, Yanga Sports Club imefungika. Okay, naam. Mezani na gazeti lako la Majira. Majira, gazeti huru la kila siku, unalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Chongolo azidi kufunda wana CCM. Huku na kunasema kwamba madedi hawa kunasa katika 18 za Samia. Okay, naam. Hapa Anasema naibu waziri Sagini naye awashukia polisi. Ni vipi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Majira. Majira tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa linatujuza kwamba Simba kumtambulisha nyota wengine wapya. Simba kutambulisha nyota wengine wapya, hiyo ni katika kuelekea katika kilele cha siku ya wanasimbazi Dar es Salaam siku ya Agasti tarehe 8 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo klabu ya Simba itaweza kuwatambulisha rasmi star mpya, huyu ni Nelson Okwa mwenye umri wa miaka 25 katika habari picha hapo usiku wa kuamkia jana. Huyo ni mchezaji, huyo ni raia wa Nigeria akitoka katika klabu ya River United ya Nigeria, anachezea nafasi ya kiungo na amesajiliwa katika klabu ya Simba Sports Club kwa mkataba wa miaka 2. Okay, hiyo ni kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa anasema kwamba Mandonga asema anamtaka Dullah Mbabe. Huyo ni bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Huyo ni Karim Mandonga ameweza kutoa tamko kuwa anataka pambano na bondia mwenzake Abdalla Pazi au Dullah Mbabe. Okay, huyo ni Mandonga. Okay, nam Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambao nalo hapa mezani, na lenyewe katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba bei za mafuta za acha maumivu bidhaa sokoni. Okay, hizo ni bei za mafuta za acha maumivu ya bidhaa sokoni. Naam, hapa nasema kwamba yaliyomo yamo, utapata kuhusu hii taarifa ya Oryx kuwekeza zaidi kwenye gesi ya kupikia. Okay, huku nako MCT polisi TCRA waongoza migogoro kwa waandishi. Hiyo ni Baraza la Habari Tanzania MCT limefanya tathmini ya hali ya uhuru wa vyombo vya habari nchini kuanzia hiyo ilikuwa ni Julai hadi Julai mwaka huu, na kubaini kuwa jeshi la polisi inaongoza kwa migogoro na waandishi wa habari. Okay, na utaipata kiundani zaidi utaipata kwenye gazeti lako la Nipashe katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kama wagombea Kenya wabuni mbinu mpya kusaka kura. Okay, hapo utapata taarifa kuhusu serikali yafufua mchakato wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe. Nipashe tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linaanza kwa kutupasha kwamba kocha Hang amonya Ronaldo EPL ikianza. Huku nako Simba Sports Club yarejea yaileta Sante George. Hapa anasema kwamba Nabi awatuliza Dar es Salaam Yanga African, afunguka bado hajasaini mkataba mpya huku akiendelea kupokea ofa kutoka wapi? Taifa na kiundani zaidi utaipata katika gazeti lako la Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Na Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo hapa mezani, tukianza nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba sekta ya nishati itainua uchumi wa Tanzania. Okay, naam, anasema watalii wanazidi kumiminika Tanzania. Hiyo ni kazi aliyofanya Rais Samia. Awali ilionekana haina tija, lakini Royal Tour lilikuwa chaguo sahihi. Zitto Kabwe naye akiri utalii utainufaisha nchi na kuingiza zaidi ya trilioni 7 kwa mwaka. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele bado hapa inatujuza kwamba serikali kufungua lango jipya la biashara kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya. Huyo ni mkuu wa mkoa Tanga asema amepewa maelekezo hayo na Rais Samia. Na taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako hili hili la Jamvi la Habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Simba yarejea kibabe jijini Dar es Salaam, wapewa ruhusa siku moja kisha kurejea kambini. Okay, hapo katika habari picha hicho ni kikosi cha Simba Sports Club kikiwa kimeweza kurejea nchini jana siku ya Alhamisi, na tukiweza kuona hapo katika habari picha hao ni mastreka wa Simba Sports Club. Huku nako Kagere yupo sana ligi kuu atua Singida Big Star. Okay, naam. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambalo linalo na lenyewe katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba MCT wa msifu Samia kutathmini wanahabari, huku nako kijana kizimbani kwa kujifanya Rais Samia. Oh, kijana kizimbani kwa kujifanya Rais Samia. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Anasema watalii wazidi kumiminika ni matunda ya Royal Tour, pato la utalii kukua maradufu. Okay, hivyo Samia awapa kazi wa kina Kagaigai Hamisi wa TPA. Okay, na taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Hapa anasema serikali ya saka mwekezaji mpya bandari ya Bagamoyo, hivyo yazungumza na TICTS kuhusu mkataba. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3 gazeti lako hili hili la Habari Leo. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni Kassim Majaliwa aisifu ubora wa ligi. Ni Kassim Majaliwa asifu ubora wa ligi. Huku nako Sonti St George kunogesha Simba Day. Okay, naam. Hapa makocha wafurahia ratiba ya ligi kuu, au ni makocha wafurahia ratiba ya ligi kuu. Naam, mezani na kuletea gazeti lako la Wamachinga. Wamachinga katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Chongolo asema wasaliti ndani ya CCM hawana nafasi, watimuliwe watakao bainika. Okay, bila kusahau TEA yajipanga kutenga shilingi bilioni 8.9 kuboresha miundombinu ya elimu nchini Tanzania. Na hapa inasema kwamba taswira utabiri wa Zitto ya angaza. Alitabiri Tanzania kuingiza shilingi trilioni 7 kila mwaka kupitia utalii baada ya uzinduzi wa filamu ya Royal Tour. Hivyo utabiri huo umeanza kuonekana kwa watalii kufurika kila kona ikiwemo Arusha, Zanzibar na Serengeti, huku Msigwa naye akithibitisha ujio wa ndege kubwa kutoka mataifa mbalimbali kutua KIA. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Mbarawa atoa uelekeo ujenzi wa miundombinu, abainisha vipaumbele vya bajeti ya mwaka 2022 2023 ni kuhusu uchumi na ukombozi wa Watanzania ngazi zote, ikiwa ni katika ukamilishaji wa barabara nchi nzima, daraja la Kigongo Busisi na Wami, hivyo upanuzi wa bandari na reli ya kisasa ya SGR. Okay, hiyo ni Mbarawa atoa uelekeo katika ujenzi wa miundombinu. Huku nako Rais Samia amrudisha Eric Hamisi kuwa mkurugenzi mkuu wa MSCL. Okay, naam. Zako la Wamachinga. Wamachinga tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Kassim Majaliwa asema serikali itaendelea kuhamasisha michezo mashuleni. Hapo tukimwona katika habari picha Huyo ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwa katika ukaguzi wa hawa mastreka kabisa, hawa vijana kama unavyoona katika habari picha, akiweza kuwakagua kabla ya kuingia kulisakata kabumbu. Okay, hapa anasema Nabi ampeleka gym Bernard Morrison mzee wa kuwakera kwa ajili ya kuwavaa Waganda. Okay, na Geita Gold kumsajili mlinzi Shawin Oduro raia wa Ghana. Bila kusahau utapata taarifa kuhusu Nandy atamba kupata raha zaidi baada ya kuingia ndoani. Okay, napendeza. Raia Mwema muungwana ni kitendo. Ijumaa hii ya leo katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba kigogo KKKT adaiwa kubaka, amuita mtumishi wake wa kike ofisini, amdhalilisha kingono na amchania nguo alizovaa, amkaba shingo, hivyo alalamikiwa kwa mkuu wa kanisa Dr. Shaw adaiwa kuingilia kompyuta ya mradi wa USAID. Okay, hii ni kigogo wa KKT adaiwa kubaka. Okay, taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Raia Mwema muungwana ni kitendo. Hapa anasema kwamba makada 6 wa Chadema waachwa huru, hao ni wakaa gerezani miaka 3 wakituhumiwa kuua, na hakimu kesi ya Zumaridi ajitoa kimya kimya. Huyo ni hakimu kesi ya Zumaridi na wenzake ajitoa kimya kimya. Taifa na hiyo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 6 ambako makada 6 wa Chadema waachiwa huru, hivyo wakaa gerezani miaka 3 wakituhumiwa kuua, na hakimu kesi ya Zumaridi na wenzake ajitoa kimya kimya. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Ya Mwema muungwana ni kitendo. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba Sports Club na Dar es Salaam Yanga African wamejua thamani zao. Okay, huku nako Simba ya Zoran kufuru, hiyo ni kifaa kingine kushuka leo, kikosi cha rejea mjini Dar es Salaam. Okay, pia utapata taarifa kuhusu Kagere na SG Pasco Wawa waibukia Singida Big Star. Okay, napendeza. Daily News ndilo gazeti ambalo linalo hapa mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba big boost for agri sectors. Hapa anasema how Tanzania save 35 trillion through natural gas. Okay, na Daily News tukiwa nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba games boxing Eyes 1989 rekodi. Okay, hapo tunapata hivyo kuhusu Nigeria ads rifle as Simba reshape squad. Okay, na The Citizen ndilo gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Mbarawa speak out on Titus controversy. Hapa sema how gas saved TANESCO shilingi 37 trillion in 16 years. The issue of nature gas saved Tanzania Electrical Supply Company about shilling billion pound, 16 billion pounds in power generation cost between 2004 2020, according at a new report by Wetlands Resort. The full story you can get it on page 2. Hapa nasema kwamba agriculture stakeholder point out of area needs interventions. Okay, hapo kapata story kuhusu Abdu Dhambi India farm set to invest in Tanzania ports. Okay, na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti nakuta siku ya leo, siku ya Ijumaa kabisa, ikiwa tarehe ni 5 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2022.
Na mbili. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara kuweza kukusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Hii ni katika ile udadavudi na kuweza kunyambua zile habari kuu ambazo zimeweza kuwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie Ijumaa karimu kabisa kwa wale wenzetu Islamiki. Basi leo ni siku ya Ijumaa karimu kabisa mubashara na iliyotulia na kujiandaa na weekend zijazo. Basi nakutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.